Mungu wa majeshi, wewe ambao umetukuka, umeinuliwa mbinguni na duniani, tunasema ni asanti. Pokea sifa na utukufu, kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya uhai ambapo umetupatia. Sifa na utukufu tunakupa wewe, tukisema jina lako litukuzwe na liabudiwe milele katika jina la Yesu. Tunaomba ukaweze kutunenea asubuhi ya leo kupitia neno lako ambalo linaongoza. Manake umetuambia wamebarikiwa wale ambao wanaosoma neno lako, wanapoamuka katika neno lako. Manake neno lako ni taa katika miguuni mwetu, na tukiongozwa na neno lako itakuwa vyema na tutaongozwa katika mwangaza. Tunasema ni asanti, pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na pia tunaamini, amen. Haleluya. Ndugu mpendwa, na kusalimu katika jina la Yesu. Wewe mama, wewe baba uliye mahali, kijana, ukaweza kusikia neno la Mungu. Nataka tufungue maandiko ya Mungu. Tutafungua katika Biblia na ningetaka tufungue katika maandiko ili Mungu naye atubariki. Tutafungua katika maandiko ya Ufunuo, Ufunuo wa Yohana. Tutafunua katika maandiko ya Ufunuo wa Yohana. Hapo ndipo tutakapo sikia vile neno la Mungu linaposema kwa utukufu wa jina lake. Tufungue kitabu cha Ufunuo Yohana pale 3:14, 18. Neno linasema namna hivi: nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona. Neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 13:14 na 8 kwamba nakupa ushauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho upate kuona. Mungu anaongea katika nyakati hizi akisema kwamba tukaweze kuosha macho yetu na hii dawa ili tukaweze kuona, kwa sababu hawa ni watu wa Mungu waliokuwa wanaambiwa kwamba wanapatiwa shauri wakaweze kuosha macho yao ili wakaweze kuona, wakaweze kutazama, kwa sababu walikuwa na macho bali hawakuwa wanaona, walikuwa na masikio bali hawakuwa wanasikia, walikuwa wanatazama bali hawakuwa wanaelewa. Mungu anasema nyakati hizi za mwisho, tuombeni, ombeni macho yenu ikaweza kufunguliwa. Ombeni Mungu akaweza kufungua macho yenu ili mkaweze kujua ukweli. Na hivyo ndivyo anasema, anashauri waende wajitakase macho yao, wasafishe, waoshe macho yao ili wakaweze kuona. Hizi ni nyakati ambazo tunaishi, wakati ambapo Mungu ananenea watu wake, ananenea wanaume, ananenea wamama, Ananenea wanawake, ananenea watu wake, kila mtu akisema kwamba ombeni musafishwe macho yenyu na mtasafishwa na kweli, kwamba mukaweze kufunguka, mukaweze kujua, mukaweze kuelewa, kwa sababu neno la Mungu ndilo linaofungua na unakuwa huru. Mungu anawaambia hizi ni nyakati ambazo wengi wako na macho lakini hawaoni. Hizi ni nyakati ambazo wengi wako na masikio lakini hawasikii. Nyakati ambayo neno la Mungu linanena lakini wengi hawaamini. Hizi nyakati ambayo ni za mwisho, lakini wachache wanazijua, wachache wanazielewa, ni wachache hawaoni, ni wengi hawaoni, sio wachache, wengi hawaoni kwamba tuko nyakati hizi ambazo ni za mwisho, nyakati hizi ambazo ufalme wa mbinguni umekaribia. Wana macho lakini hawaoni, wanasoma lakini hawaelewi. Wakati ambao neno la Mungu lilikuwa limeandika mambo haya yote na kusema kwamba nyakati za mwisho kutakuwa kama hivi, nyakati za mwisho kutakuwa na uovu, kutaongezeka uovu, watu watakuwa wenye kujipenda, watu watakuwa wenye kujisifu, watu wenye kuwa wenye kuabudu sanamu, watu watakuwa wenye kuua, watu watakuwa waovu, wenye upendo wa pesa, kama nyakati za Sodoma na Gomora, ndio wakati wa mwisho utakuwa. Na tuko katika wakati huo hata kuliko Sodoma na Gomora, wakati ambao vijana wanaoa vijana wengine, wanawake wanaoa wanawake wengine, wanaume wanaoa wanaume wengine. Hizi ni nyakati ambazo ni za mwisho. Neno la Mungu linanena vile ambavyo kutakuwa wakati Yesu atakuwa akirudi. Basi ni nyakati ambazo wengi hawaelewi, na ndiyo Mungu anasema endeni muoshwe macho, musafishe macho yenyu ili mukaweze kuona. Kwa sababu ya nini? Muna macho lakini hamuoni. Hivyo ndivyo Mungu anasema katika kitabu cha Ezekia 12 pale 2. Hebu tusikie vile Mungu anasema, kwa sababu huu ndio wakati. Kama kuna wakati ambapo Mungu ananenea watu wake, ni nyakati hizi tunazoishi. Kama kuna wakati Mungu ananenea kanisa, ni nyakati hizi tunazoishi. Lakini watu wengi wanapunguza Mungu na wanapuuza Mungu. Mungu ananena, lakini wengi wanapuuza. Neno la Mungu linatendeka, Biblia inatunenea, lakini watu wanapuuza. Ndio Mungu anasema katika kitabu, tunasoma katika kitabu cha Ezekieli, katika kitabu cha Ezekieli 12 pale 2, neno linasema hivi: mwanadamu, neno la Bwana linalijia tena kusema, mwanadamu wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, watu wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Hebu sikia vile Mungu anasema, kwamba Mungu anasema Watu wa nyumba, watu walioasi, watu ambao wasiotii, watu ambao wenye macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni watu ambao ni waasi. Watu waasi ni watu ambao wanaasi neno la Mungu, wanakataa neno la Mungu. Na hivyo ndivyo Mungu anasema, kizazi tunachoishi ni kizazi kinachoasi, ni kizazi ambacho kinachokataa Mungu, kizazi ambacho kimesema hakuna Mungu, kizazi ambacho kimesema hakuna mbinguni, kizazi ambacho kimesema hakuna jehanamu. Kwa hivyo wakule na wakunywe, waasi wafanye uovu, kwa sababu hakuna jehanamu na hakuna mbinguni. Tunaishi katika kizazi ambacho kinaasi, kizazi ambacho kinakataa Mungu, kizazi ambacho kinatukana, kizazi ambacho hakitii, kizazi ambacho kinatukana mambo ya roho, kinatukana neno la Mungu, ambacho hakitambui neno la Mungu kwamba ni neno lake Mungu. Watu ambao hawatambui kwamba neno la Mungu ni lake. Tunaishi katika kizazi ambacho hakitii, hakitii wazazi, hakitii hata neno la Mungu, hakitii Biblia. Hizi ni nyakati ambazo Mungu ananena akisema watu wamekuwa na macho lakini hawaoni, wamekuwa na masikio lakini hawasikii. Neno la Mungu linakuonya lakini unaendelea na kutenda hiyo. Neno la Mungu linakuonya, Biblia inakuonya lakini unaasi, yaani unakataa. Neno likisema hivi nawe unafanya hivi. Mchungaji, neno linasema hivi nawe unahubiri hivi. Neno linasema usikunywe pombe, lakini wewe unakunywa. Neno linakuambia usifanye hivi, nawe unafanya hivi. Kizazi ambacho ni za kupinga, kupinga neno, mpinga Kristo, kizazi cha mpinga Kristo anayefanya hivi wakati neno linasema hivi. Tunaishi katika wakati ambao watu wako na masikio lakini hawasikii, watu wako na macho lakini hawaoni. Hatuongei kuhusu macho ya mwili, ni macho ya kiroho. Yaani wana macho lakini hawaoni. Inakuwa ni kama bubu, inakuwa ni kama kipofu. Kipofu hasikii kwa sababu ana macho lakini haoni. Kipofu wa kiroho. Ni wakati ambao watu wanaonywa, neno linakuonya urudi katika neno lake Mungu, urudi katika mafundisho ya Biblia, uamini Yesu. Lakini watu hawataki, yaani hauonyeki, unaendelea na kufuata mambo yako, unaendelea na kufuata wanadamu. Fuateni neno la Mungu, Biblia, maanake ni nyakati za mwisho, ni nyakati za udanganyifu. Huu ni wakati neno la Mungu linatimia. Munaona Biblia, munasoma Biblia na unaona kizazi hiki na uovu ambao unaendelea, lakini unapuuza. Roho wa Mungu ananena na wewe, lakini unapuuza. Mungu anakunenea katika ndoto, Mungu anakuonya katika ndoto, lakini unapuuza. Hiki ni kizazi ambacho kinapuuza hata Roho wa Mungu, kinapuuza hata neno, kinapuuza hata ndoto zao. Mungu anaendelea na kunena nawe tena na tena, anaendelea na kutuma watumishi wake tena na tena, ili akaweze kukuonya kwamba wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Ishara zote za nyakati za mwisho zinatendeka, zinaonekana sawa sawa, Lakini wanaona kama vile mawingu inatanda juu, tunaona kwamba mvua itanyesha. Sasa mawimbi inatanda, mawingu inatanda juu, na inaonesha nyakati ambazo tuko ni nyakati za kuomba, ni nyakati za kurudi katika neno, ni nyakati za kufuata Yesu, ni nyakati za mwisho. Lakini unapuuza. Una macho unaona, lakini unapuuza. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Ni kwa nini watu hawaoni? Ni kwa nini watu wana masikio lakini hawasikii? Mungu anasema tutembee katika njia ambayo ni ya kumpendeza. Manake Mungu anauliza Waisraeli, ni jambo gani ambalo Mungu anataka? Na Mungu anasema ni kutii. Mungu anataka tutii neno lake, tutii Biblia, tutii Yesu na tumfuate na tumwabudu. Hivyo ndivyo anasema kwamba worship God and fear him, kwamba umuabudu Mungu na umuogope na umutukuze. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Mungu anataka tumwabudu. Mungu anataka tumuinue. Mungu anataka tumuogope. Tuachane na dhambi, tuachane na njia mbaya, tuachane na masengenyo, tuachane na uovu, tuachane na uadui. Hiyo ndio Mungu anataka tufanye ile kitu mzuri, tuachane na maovu, tuzingatie neno la Mungu, tufuate Yesu. Hivyo ndivyo Mungu anataka tuokoke ile ya neno, sio kuokoka ya dini, sio kuokoka ya sheria za mwanadamu, lakini okoka kwa sheria za Mungu. Ni utakatifu wa Mungu, utakatifu wa neno, sio utakatifu wa sheria, sio utakatifu wa dini, sio utakatifu wa kanisa, bali utakatifu wa neno la Mungu. Mungu anataka watu wake wamtumikie na wamrudie katika ile njia sawa, ile njia inayompendeza, kwa sababu tuko katika nyakati hizi ambazo watu wengi wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Neno linasema vizuri kwamba Mungu wa dunia hii wamefunga watu, ndio maana watu hawaoni. Wakati unaona mambo yanapofanyika, wakati unaona watu wanaoanguka wakiwa wameokoka, wakiwa wanaimba, wakiwa wanaokoka, lakini unaona wanatenda uovu, wanaongea uongo, wanaabudu sanamu. Ni kwa sababu wamefungwa. Vifungo zimefunga watu, watu wamefungwa na vifungo, ndio hawezi kuusikia. Wengine wamefungwa na pombe, wengine wamefungwa na ulevi, wengine na uasherati, wengine wamefungwa na kazi, wengine wamefungwa na pesa, wengine wamefungwa na manabii wa uongo, wengine wamefungwa na dini. Dini inakufunga macho, wewe hauwezi ona neno, wewe hauwezi amini neno. Unafungwa na sheria za wanadamu, unafungwa na dini, unafungwa na wanadamu, unafungwa na manabii wa uongo, unafungwa macho ili usione neno, bali tu uwaone, bali tu uwasikize, lakini hautasikiza neno la Mungu. Biblia unapuuza neno kwa sababu umevaa zile glass ama zile miwani ambazo ni za dini. Ukivaa hiyo miwani, wewe hauwezi kujua ukweli. Ukivaa hiyo hauwezi kujua ukweli kwa sababu umevaa ile glass ama ile goggles ambayo ni ya udini. Sasa unakaa hauoni, hata hausikii. Masikio yako unaipiga pamba, unafunga masikio na pamba ya udini, Na pamba ya kufungwa na kasi, na pamba ya pesa, na pamba ambayo ni ya shughuli za ulimwengu. Unafunga masikio yako, hautaki kusikia neno la Mungu linalokunenea, hautaki kusikia neno kwa sababu umefungwa na ulimwengu, umefungwa na ulimwengu, na sigara na pombe. Wengine wamefungwa na sanamu, wengine wamefungwa na dini, wengine wamefungwa na wanadamu, wengine wamefungwa na ibada za shetani, wasiweze kuona, wasiweze kusikia. Ni Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, Mungu wa dunia hii ambaye anaongoza dunia hii, sio Mungu bali ni shetani anaongoza dunia hii. Yeye ndiye analeta mambo ya ulimwengu. Yeye ndiye anajua vile ile fashion itakuja, manake yeye ndiye Mungu wa dunia wa kuongoza hii dunia. Hivyo ndivyo neno linasema. Ako huku dunia anazunguka zunguka ili akaweze kudanganya wengi, akadanganya watu wengi, hata wale walio kanisani wakadanganywe, waanguke. Hebu tusikie katika kitabu cha Second Corinthians ama Wakorintho wa pili, usikie vile Mungu anavyonena, kwa sababu Mungu ni mwema na anaendelea kutunenea ili walio na masikio wakasikie na walio vipofu hawatasikia, kwa sababu ya kufungwa na udini na kufungwa na ulimwengu, kufungwa na uongo na sanamu na ibada za shetani. Ndiyo Mungu anasema, osheni macho yenu mkaweze kuona. Osheni macho yenu wakirsto, ili mkaweze kuona na mkaweze kusikia. Muoshe macho yenu, musafishe macho yenu ili mukasikie na mukaone vile Mungu anasema na vile anataka tuishi. Haleluya! Tunasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili pale 4, pale 4, pale 4, tusikie. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa pili pale 4 mstari wa 4 nasema hivi: lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imefichwa kwa hao wanaopotea. Ati kwamba ikiwa injili ambayo inayohubiriwa imefichwa kwa wanaopotea, ikiwa imefanywa upofu kwako, basi inawezekana kuwa imefanywa upofu kwa wanaopotea. Na anaendelea kusema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu. Hebu sikia, ati ikiwa injili ya Mungu imefopushwa kwako, yani imefichwa kwa wanaopotea, watu wa kuangamizwa. Lakini anasema, lakini Mungu wa dunia hii amewafopusha macho, yani amewafopusha macho na masikio, ili wasiweze kuelewa nuru ya injili ya utukufu wa Kristo aliye sura ya Mungu. Kwa maana hatujahubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa ni watumishi wake kwa injili ya Yesu. Hebu sikia vile Paulo walioambia kwamba ikiwa injili imefichwa kwa wanaopotea, ikiwa ukweli umefichwa kwa wanaopotea, kwa sababu hawakuamini maneno ya Mungu, neno la Mungu, Biblia.
Bali walienda na kuamini maneno ya wanadamu. Hawakuangalia maneno hiyo ya wanadamu kama imeandikwa katika Biblia. Sasa uliamini kila kitu ambacho kilikuwa kinanenwa, na wengi wengi wakapofushwa, wengi wakatupishwa bao, wengi wakatupishwa njia, wengi wakawa wanasema wanaelekea mbinguni, lakini kumbe hawaelekei mbinguni. Wanasema kwamba wamebeba mizigo, mizigo ya mbinguni, lakini kumbe ni mizigo ya dhambi, mizigo ya dini, mizigo ya jehanamu. Paulo anasema Mungu wa dunia hii amewafopusha, yani amewaficha macho, amewaficha macho wasiweze kuona, na amewaziba masikio wasiweze kusikia Injili, Injili ambayo ni ya Yesu. Maanake anasema kwamba hatukuja kujihubiri wenyewe, bali tulihubiri Yesu, tulihubiri Kristo aliye mfano wa Mungu, aliye Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema, sio sisi bali ni Kristo wenyewe tunahubiri. Manake wamekuja wengi wakihubiri makanisa, wakihubiri viongozi wao, wakihubiri manabii zao, lakini Yesu anasema kwamba, Paulo anasema kwamba sio sisi tunaojihubiri, bali tunahubiri Yesu aliye Mungu, aliye Bwana. Mungu wa dunia hii ndiye amefunga masikio ya wengi wasiweze kusikia. Mungu wa dunia hii ndiye amefunga vijana wengi. Mungu wa dunia hii ndiye amefunga wamama. Mungu wa dunia hii ambaye aliye ni shetani ndiye ambaye amefunga wamama, wanaume, vijana. Ndio amefunga hata Wakristo na wachungaji wamefungwa na Mungu wa dunia hii, ili wasiweze kuelewa ukweli na wasiweze kuelewa mwangaza, wasiweze kuona utukufu wa mwangaza wa nuru ya neno la Mungu. Ndiyo unaona kwamba Mungu wa dunia hii ambaye ni shetani, ambaye anaongoza dunia, ambaye analeta program zote za ulimwengu, huyo ndiye ambaye amewafanya waamini kile kiovu wanakiita hicho ndicho mzuri, kile kibaya wanakiita hiyo ndio utakatifu. Unaona kwamba watu wamegeuza neno, wamegeuza yale mambo yalikuwa mazuri, sasa ndio imekuwa baya. Yale mambo ambayo yalikuwa ni mazuri, hayo ndio imekuwa baya. Yale yalikuwa baya, hayo ndio inakuwa mzuri. Mungu wa dunia hii kazi yake, sisemi Mungu wa mbinguni, ninasema Mungu wa dunia hii. Huyo amefanya mambo iwe opposite. Watu wanaita kile baya wanakiita kizuri, kile kizuri wanakiita kiovu, kile kitu ambacho hakina utakatifu, kile Mungu anaita unajisi, wanaita utakatifu. Uasherati unaitwa sasa ni kitu mzuri. Kuwa na mipango ya kando wanasema sasa ni kubarikiwa. Unasikia watu wanajiita maslay queen, ati mtu anajiita slay queen, slay queen. Sasa kile kitu kibaya ndiyo kitu ambayo watu wanataka kujiita. Wengine wanajiita maslay queen, na slay queen kazi yake ni kuua. Jina slay inamaanisha ni kuua. Sasa huyo ni malkia ambaye anaua, na huyo anakuwa ni kahaba anayewaangusha wanaume, kwa mavazi yake. Slay queen kazi yake ni kuua, kazi yake ni kuangamiza wanaume, kazi yake ni kuangamiza hata ndoa. Hiyo ndio wanaita kitu mzuri, wanaita hiyo ndio baraka. Unasikia kuna Wakristo ambao ni slay queen, na kumbe hiyo ni ukahaba. Mwanake slay queen anakuwa kahaba, hakuwagi wana wa mwanamke wana mwanamume mmoja. Yeye anakuwa kuharibu ndoa na kuangusha wanaume na kutafuta pesa kwa njia ya ngono ya usherati.
Kwa njia ya ukahaba. Sasa vile vitu baya ndizo zinaitwa ni mzuri. Hivyo ndivyo Mungu wa dunia hii anafanya kazi. Vile vitu baya ndizo watu wanasema ni mzuri. Kama ni mipango ya kando, hiyo ndio udigital. Kama ni kutembea uchi, wanasema ni fashoni. Kama ni kuiba, wanasema ni kuwa mjanja. Kwenda kwa wachawi, wanasema kwamba huyo mtu ni mjanja. Yale mambo ambayo ni ya mabaya, mambo ambayo ni najisi, hayo ndio watu wanasema ni mzuri. Tuko katika wakati ambapo mambo yamebadilika. Watu wana macho hawaoni. Watu wanaabudu shetani wakidhani wanaabudu Yesu, bali wanaabudu shetani. Hizi ni nyakati ambazo shetani anaabudiwa kwa jina la Yesu. Watu wanaabudu sanamu kwa jina la Yesu. Watu wanaabudu shetani kwa jina la Yesu. Hata wanatoa mapepo kwa jina la Yesu. Wanafungua kanisa kwa jina la Yesu, na kumbe ni kanisa la shetani la kupotosha wengi. Huu ni wakati ambapo kila kitu inafanyiwa kwa jina la Yesu, hata ishara na miujiza kwa jina la Yesu, lakini kumbe watu wanaabudu sanamu, wanaabudu miungu ingine, sio neno. Wakati watu wana masikio hawasikii. Ni nyakati ambazo wengi wamepofushwa macho, wamezibwa macho, wamefungwa macho, wasiweze kuona ukweli wa Yesu na wasiweze kusikia nuru ya Yesu. Ni nyakati za hatari, ni nyakati za mwisho. Wakati Mungu anasema fungueni masikio yenu, fungueni, osheni masikio yenu, ambia Mungu aoshe macho yako ukaweze kuona. Manake wengi wamezungukwa lakini hawaoni. Wengi wanaenda kuanguka lakini hawaoni shimo iliyo mbele yako. Wengi hawaoni lakini wanaona za wenyewe. Wanataka kutoa wengine, lakini hao wamebebeshwa mizigo, mizigo ya udini, mizigo ya ukabila, mizigo ya utumwa na minyororo ya shetani. Ni nyakati za mwisho, watu wa Mungu, ufalme wa Mungu umekaribia. Huu ni wakati walioanza na roho wamemalizia na mwili. Walio wa kwanza wanamalizia wa mwisho. Wakati ambao wale waliokuwa katika utakatifu sasa wameingia katika utakatifu ambao sio wa Mungu, bali ni sheria za wanadamu. Wamekuwa kama Wafarisayo. Na ujue kwamba Wafarisayo walikuwa kwanza kusikia hiyo Injili, lakini Wafarisayo wakakuwa wao wamefanya mioyo yao kuwa gumu. Sasa hakuna kusikiza neno, bali walikuwa wanataka kusikiza sheria za wanadamu na viongozi wao. Hawakuwa wanafuata neno, bali walikuwa wanafuata viongozi wao. Na hii hali Yesu ndiyo njia, Yesu ndiyo ukweli, Yesu ndiye maisha. Hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni ikiwa hautapitia kwa Yesu. Yesu ndiye ambaye ako na funguo la ufalme wa mbinguni, sio mwanadamu, sio nani. Hakuna mtu ambaye ako na ufunguo wa ufalme wa mbinguni. Hakuna mtu ambaye anaweza kukufikisha huko. Sio Mohamed, sio Pope, sio nabii, hawezi kukufikisha mbinguni. Hana ufunguo, maana hata yeye ni wa kufunguliwa. Sasa Yesu ndiye neno linasema katika kitabu cha Ufunuo, huyu ndiye aliye na ufunguo, na akifungua anafungua, na akifunga anafungua. Aliye Alfa na Omega, yeye ni Yesu.
Yeye ambaye ako na ufunguo hata wa kifo, hata wa kuzimu, ni Yesu peke yake. Lakini nyakati hizi wanadamu wanakuja na wanamdanganya kwamba wao ndio njia, wao ndio wako na njia, wao ndio wako na mbinguni. Yaani wanakuwa kama wako na mbingu yao, wako na mbingu yao, wanaenda mbingu yao ya uongo, mbingu yao ambao watakuigisha. Usidanganywe na mwanadamu yeyote kwamba ako na mbingu ya kukuigisha, ako na ufunguo wa kukuigisha. Yesu ndiye pekee aliyejibu, aliye ukweli. Na neno la Mungu lazima watu watii, kwa sababu neno ndiyo ukweli na Yesu ndiyo njia. Na neno linasema hapana jina lingine ambalo wanadamu wamepatiwa mbinguni na duniani, ni jina la Yesu ambalo wanadamu wamepatiwa ili wakaweze kuingia. Jina ambalo limepatianwa mbinguni na duniani, Biblia inasema ni jina la Yesu, sio jina la Muhammad, sio jina la Pope, sio jina la Jehovah Wanyonyi, sio jina ya mitume ama jina ya manabii, bali ni jina la Yesu ambalo tumepatiwa tukaweza kuokolewa. Naye ndiye njia ya mbinguni, yeye ndiye ako na ufunguo wa mbinguni. Kwa hivyo tufuateni neno la Mungu, turudi katika neno la Mungu, tuache kufuata wanadamu tukiwa kama vipofu, unapobebeshwa mizigo ya udini na mizigo za sheria za wanadamu. Wana masikio hawasikii, wana macho hawaoni. Neno linasema waziwazi vile nyakati za mwisho kutakuwa, wengi watadanganywa ili wakaweze kuanguka. Wengine wanafungwa na ishara na miujiza. Wengi wamefungwa na ishara na miujiza, zinakufunga macho ili usione ukweli, ili usisome neno na uone ukweli, lakini unafungwa, unaendelea kufuata hadi unaanguka jehanamu. Wengine wanaendelea na kufungwa, wanafungwa na pesa, wanaendelea kufuata pesa hadi wanaanguka jehanamu. Wengine wanaendelea na kufungwa na uasherati hadi wanaanguka jehanamu. Shetani amefunga watu wengi macho ili wasiweze kuona ukweli. Watu wamekuwa watu wa kutafuta miujiza na ishara, kutafuta baraka za mwili. Maanake ujue miujiza inakuwa ya mwili, ni kama chakula, inafaidisha mwili, sio macho ya, sio roho. Ndiyo Yesu akasema afadhali uingie mbinguni ukiwa kiwete kuliko uende uinamirie shetani ili ufanyiwe miujiza. Afadhali uingie mbinguni ukiwa hauna jicho moja kuliko uende ufanyiwe miujiza ati uone. Kumbe ni miujiza za kufunga watu ili ukaende ukaingie jehanamu, kwa sababu neno haiko, hakuna neno la Mungu, hakuna mafundisho ya Biblia, bali ni mafundisho ya wanadamu, ni sheria za wanadamu, ni udini, na udini hauwezi kukuelekeza mbinguni. Udini unakuelekeza duniani. Watu wamefungwa katika mambo ya ulimwengu, wengine wamefungwa na tumbo. Kila kunapokucha, wewe unafikiria mambo ya tumbo yako, unafikiria mambo ya chakula. Neno linasema kwamba tumbo yako na chakula zitaharibiwa. Watu wamefungwa na ulimwengu, wengine na pesa, wengine na bangi, wengine na pombe, wengine na utajiri, wengine na siasa. Wamefungwa wasiweze kujua ukweli, wasiweze kujua ukweli na kuona mwangaza wa neno la Mungu waokolewe. Ndiyo Mungu anasema, ikiwa unataka kufunguka macho, basi fuata neno la Mungu. Ikiwa unataka kuona tena, basi fuata neno la Mungu. Biblia ni neno lake Mungu, jisomee Biblia.
Jisomee Biblia uelewe laini kwa laini, neno kwa neno, uelewe Biblia ni neno la Mungu, na ushukue Biblia kuliko maneno ya wanadamu, kuliko maneno ambayo unafundishwa. Chukua Biblia na uamini Biblia, neno la Mungu. Manake watu wanaamini maneno ya wanadamu, maneno ya viongozi wao kuliko maneno ya Biblia, maneno ya Yesu mwenyewe aliyonena. Unapuuza neno la Mungu ambalo hili ndilo ambalo litakuingisha. Unapuuza neno ambao imetoka katika kinywa cha Mungu likaandikwa hapa na mitume ili ituongoze katika ufalme wa mbinguni, lakini ukapuuza, ukachukua mwanadamu kama ndiye Mungu. Huu ni wakati wa kufunguka macho. Manake ikiwa utafunguka macho katika wakati huu, basi utafunguka macho wakati utapigwa alama ya mpinga Kristo. Utafunguka macho wakati ambapo sasa utapigwa alama ya mpinga Kristo. Hizi ni nyakati za mwisho. Fungukeni macho, kwa sababu kuna wakati unakuja, mpinga Kristo anakuja kufunga watu na kuwapatia alama ya nambari ya shetani. Na ujue kwamba wachawi, manabii wa uongo wanafanyia kazi mpinga Kristo ili uwekwe alama, wanamuadaa, wanamudanganya ili mukaweze kuwekwa alama na mukabaki na hao wachawi na manabii wa uongo watamchekelea wakati ambapo mtaachwa, kwa sababu alimudanganya. Ni nyakati za kufunguka macho na kujua ukweli. Manake huu ni wakati ambao Ibilisi ambaye ni mungu wa dunia hii, ambaye anaongoza mambo ya dunia haya, anaongoza watu katika dhambi na analeta system mpya na katiba mpya ambazo ni za ushoga. Unasikia kwamba wanaume wamepatiwa ruhusa ya kuoa wanaume wengine. Unasikia kwamba wamepatiwa ruhusa hata ya kuoa wanawake wengi. Hizo ni ishara za kuonesha kwamba Mungu wa dunia hii ambaye anaongoza ni shetani, anaongoza mambo ya dunia haya vile ambao unasikia. Na sasa wakati tunaenda, shetani anataka kubadilisha watu, hawatakuwa wakitumia pesa. Kama ukienda huko nchi za nje, pesa hazitumiki sana sana, watu wanatumia kadi, watu wanatumia kadi. Sasa hakuna kutumia pesa, sasa huwa wanatumia kadi na wanatumia chip, wengine watatumia microchip, na hapo ndipo tunaenda mahali ambapo pesa hazitatumika tena, watu watakuwa wakitumia kadi, na hiyo kadi ndiyo itakuwa ikitumika. Sasa ikiwa hautakuwa na kadi hiyo, wewe hautaweza kununua. Ikiwa hautakuwa na hiyo inaitwa alama ambayo ni microchip, hiyo chip hauwezi kuona, hauwezi kununua, hauwezi kuwa na uhuru wa pesa. Tuko katika wakati mpinga Kristo anaandaa mambo ya nyakati za mwisho, lakini wengi bado wamelala, wengi hawajatambua hivyo, wengi wanajiandaa tu mambo mambo, lakini haujiandai ufalme wa mbinguni. Oh, wapendwa, wengi wana macho lakini hawaoni, wenye masikio lakini hawasikii. Ombeni Mungu akaweze kumfungua macho, akaweze kumfungua masikio, ili mukaweze kupata ukweli na kujua neno la Mungu, Biblia, kwa sababu mambo yote ambayo ni ufalme wa mbinguni iko katika Biblia takatifu. Ukweli uko katika Biblia takatifu. Someni neno mukaweze kufunguka, Mukaweze kuona ukweli na mukajazwe na Roho, mukaweze kujua ukweli, kwa maana Mungu amewapenda na ndiyo maana anawanenea, anawanenea kwa sababu wanataka wale walio wake wakaweze kujua ukweli na kuamuka. Hakuna mtu unahitaji kuingia ufalme wa mbinguni. Hakuna kiongozi, hakuna mtu unayehitaji kuingia ufalme wa mbinguni. Kila unahitaji ni Yesu. Hakuna maneno ya mtu unayohitaji kuingia mbinguni. Kila unahitaji ni neno la Mungu, Biblia takatifu, kile kilisemwa na Yesu, hiyo ndiyo itakuingisha. Soma Biblia yako na ukweli utakuweka huru. Vitu zote za kuingia ufalme wa mbinguni, jinsi ya kuingia, jinsi ya kujiandaa, iko katika neno, na Roho Mtakatifu atakuongoza. Wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawatazami. Ukweli utakuweka huru. Ni wakati wa kutafuta na kufuata neno la Mungu. Watu wamefuatana na wanadamu na wengine hawaendi mbinguni, bali wanaenda jehanamu. Ukafuata mwanadamu, ukafuata sheria za wanadamu na za dunia, bali haufuati sheria za Mungu ambayo ni neno imeandikwa. Tufuateni Mungu, tuwe watu wa kufuata Mungu sasa, sio watu wa kufuatana na ulimwengu, kwa sababu nyakati zimegeuka na Mungu anawaamsha watu wake. Mungu anaamusha kondoo wake. Mungu anaamusha watu wake waamuke na waanze kuomba, ili Mungu akawafungue macho mkaweze kuona ukweli. Neno la Mungu linasema vizuri sana. Hebu sikia vile neno linasema katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 8:3, kitabu cha Yohana 8:33. Biblia inasema hapa kwamba and the truth shall set you free, na ukweli utakuweka huru. Ukweli ni neno la Mungu, ukweli ni neno la Yesu, nalo litakuweka huru. Ya kwamba ukweli ni neno la Mungu. Kwa hivyo watu wamedanganywa kwa sababu hawana ukweli, hawana neno, hawasomi Biblia. Someni Biblia zenyu watu wa Mungu na mukaweze kufanikiwa. Ukitaka kushinda ibilisi, kushinda shetani, soma Biblia yako vizuri na ukaweze kuwa muombaji. Fuata neno la Mungu na utii, na utapingana na utaweza yule muovu. Ikiwa uko katika majaribu, soma neno la Mungu na neno la Mungu litakuweka huru. Ikiwa uko katika majaribu, soma neno la Mungu na uombe. Uombe na usome na neno la Mungu na utii, kisha Mungu atakupatia ushindi. Wakati Yesu alikuwa katika majaribu, Yesu alipokuwa majaribu, aliongea tu neno, imeandikwa. Yesu alisema imeandikwa, nanyi tumieni neno la Mungu. Yesu hakusema ati kanisa yetu inasema, ama nabii wetu anasema, ama mtume wetu anasema, ama bishop wetu anasema. Yesu alisema imeandikwa katika neno takatifu. Biblia imeandikwa, na Yesu akashinda shetani. Lakini watu wanatumia maneno ya wanadamu, lakini sio maneno ya Mungu. Watu wanajidefend, yani watu wanajipigania na neno ya mwanadamu, wanajipigania na wanadamu wengine, wanajipigania na kanisa, bali hawajipiganii na neno la Mungu. Wekeni neno la Mungu mbele. Neno linasema shetani alipingwa kwa sababu ya neno.
Manake neno la Mungu limeandikwa katika Biblia. Hii ni upanga, upanga ambao utaangamiza hata mpinga Kristo. Wekeni Mungu mbele na musimame katika imara. Musimame katika kweli, musimame katika utakatifu, musimame katika kweli ambayo ni neno, na ndio akawaambia, and the truth shall set you free, na neno la kweli litawaweka huru. Ukweli wa neno la Mungu, Biblia takatifu itakuweka huru. Nini ingine watu wanataka ila ukweli? Dunia hii inataka neno la Mungu, inataka ukweli. Walio katika gerezani hawataki mwanadamu, wanataka ukweli wa Biblia. Walio katika vilabu wanataka neno la Mungu. Hapana kanisa, ni neno la Mungu wanataka. Neno la Mungu ni Yesu wanataka. Hata walio kanisani wanataka Yesu, wanataka neno la Mungu. Hiyo ndiyo neno wanataka, hiyo ndiyo neno ambao wako na kiu cha neno, sio ya wanadamu wengine, sio ya kusikia mwanadamu, bali kiu ya kusikia neno. Ndiyo neno linatuambia, tafuteni Mungu sasa na muombe. Tafuteni Mungu sasa na muombe. Wamama ombeni, wanaume ombeni, vijana ombeni. Ambieni Mungu aongoze, ambieni Mungu awainue, afungue macho muone mbele. Manake ikiwa unaweza kuona kile kiko mbele yako, unaweza kulilia Mungu akuokoe. Wengi wanasema wanaenda, wako katika safari, lakini sio safari ya mbinguni, kumbe ni safari ya jehanamu. Ni wengi wamefungwa, ni wengi wamebebeshwa mizigo, mizigo ya wanadamu, mizigo ya sheria za wanadamu, sheria za dunia, mizigo za udini, wakidhani wanaenda mbinguni, kumbe wamebebeshwa mizigo na Mafarisayo wakielekea jehanamu. Wanadhani wanaabudu Yesu, lakini kumbe wanaabudu mifano na kuabudu wanadamu, kuabudu viongozi, kuabudu dunia, kuabudu pesa. Kumbe watu wanaabudu bila kujua, wanafuata bila kujua, maanake wamepofushwa macho, wamezibwa macho, wamefungwa macho, hawawezi kuona ukweli. Neno linasema kwamba muiteni Mungu na mutaokolewa. Iteni Mungu na mutaokolewa. Biblia inasema kwamba nyakati hizo kutakuwa na wakati wa uovu, kutakuwa na wakati wa shida. Ndiyo, shida zimeongezeka, hata magonjwa imeongezeka, umasikini umeongezeka, vita zimeongezeka hata katika ndoa. Lakini Mungu anasema muiteni Mungu naye atawaokoa. Muiteni Mungu katika ukweli naye atawaokoa. Ukiita Mungu katika ukweli, urudi katika neno la Mungu naye atakuokoa. Call upon me in the day of the trouble and I shall answer you, I shall save you. Ukitaka kujua ukweli, soma Biblia yako. Soma Biblia yako takatifu na utajua ukweli na ujazwe na Roho wa Mungu ili ukajue ukweli. Naye akaambia Yeremia kwamba amtafute Mungu na roho yake yote, na Mungu atamfunulia macho ambayo asiyesikia, mambo ambayo hajaisikia. Omba roho, omba Mungu na roho yako yote, na Mungu atakufunulia mambo ambayo haujaisikia.
Haujaisikia. Ndio uko kanisani lakini haujaisikia. Maanake umefungwa, uko kipofu, hausikii, una macho hauoni, una masikio hausikii. Lakini ukiomba Mungu na roho yako yote na usome neno Biblia ya Mungu, Mungu atakufichulia, atakufungua, atakuonesha mambo usiyoelewa, mambo usiyokuwa umeona. Ombeni Mungu, watu wa Mungu, ombeni Mungu, tafuteni Mungu, naye atawafunulia ukweli wa mambo, atawafunulia ukweli hata katika ndoa yako, atakufunulia ukweli. Hata katika kanisa yako atakufunulia ukweli. Hata katika maisha yako atakufunulia ukweli. Ombeni Mungu na roho yako yote na atakufunulia. Mungu hana mipaka. Mungu anafunulia watu wote. Usidanganywe kwamba ati ni mtu mmoja tu anaweza kufunuliwa ama ni mchungaji wako tu anaweza kufunuliwa. Mungu anafunulia watu wote. Amesema ombeni Mungu kwa roho yenu yote na Mungu atamfunulia mambo ambayo msiyojua. Hakusema ni mtu mmoja, bali alisema ombeni. Nyinyi ni kondoo wa Yesu, na kondoo wa Yesu lazima afunuliwe. Lazima awe anasikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inafaa kusikiwa na kondoo wote, na wanasikia sauti yake. Ombeni Mungu afungue, aongeleshe, ili mkaweze kujua ukweli, na ukweli utamuweka huru. Huu ndio wakati ambao shetani hajifichi. Shetani hajifichi, lakini hamuoni. Huu ndio wakati ambapo mpinga Kristo hajifichi, lakini hamuoni. Munatembea hivyo na yeye, lakini haumuoni, haumuoni, haujafunukiwa ili ukaweza kumujua. Wakati watu wanatembea na shetani, wanaabudu katika ibada za shetani, lakini hawaoni, hawajatazama, hawajajua kwamba kumbe hii ni ibilisi. Huu ndio wakati ambapo neno la Mungu linatimia. Yale yaliyokuwa yamenenwa yanaonekana sawa sawa. Fungukeni macho yenu, fungukeni masikio yenu. Ambia Mungu akufungue, ambia Mungu akufungue, ukaweze kuona na ukaweze kupatiwa siri za mbinguni ambazo ziko katika neno. Ni wakati huu ambapo shetani hajifichi. Ako katika ndoa, ako katika kanisa, ako katika taifa, ako katika uongozi, lakini wengi hawaoni shetani. Na bado wameokoka, bado wanasema wameokolewa, bali hawaoni. Ni wakati wa kusafishwa macho. Safishwa macho yako ili ukaweze kuona. Safishwa macho yako ili ukaweze kujua ukweli. Ambia Mungu akusafishe, akufungue, na atakusafisha kupitia neno la Mungu ili ukaweze kujua ukweli, na ukweli utakuweka huru. Watu wa Mungu, ni nyakati hizi ambazo Mungu alikuwa ananena na akinenea watu wake ili wakaweze kuokolewa. Na Biblia inasema kwamba wakati ambapo yule ambaye ni mlinzi, wakati atakayeona aone ubaya, lakini akose kusema, damu yake, damu ya hao watu, hiyo damu ataulizwa. Hivyo ndivyo Mungu anasema, wakati ambao nyinyi ambao mmefunguliwa macho, nyinyi ambao mmenenewa na Mungu, wakati mnajua ukweli, hamwambii wanadamu, hamwambii watu, damu yao mtaulizwa, mtaulizwa kwa sababu mnajua ukweli.
Wazazi, wazazi, wakati mnajua ukweli na hamuambii watoto wenyu kwamba hiyo njia sio mzuri, hamukemei watoto wenyu, hiyo damu mtaulizwa, damu ya watoto wako utaulizwa, kwa sababu haukuambia ukweli, kwa sababu haukuwaonya. Wacha uwe huru, usije ukaulizwa damu ya watoto wako, usije ukaulizwa damu ya kanisa, usije ukaulizwa damu ya Wakristo, kwa sababu ukweli wa neno la Mungu, Biblia, ulikuwa nayo, lakini haukuambia ukweli, na ukweli utakuweka huru. Basi ni wakati wa kujua ukweli na kuomba Mungu akusafishe macho yako, asafishe macho yako na ukaweze kujua ukweli, ukaweze kupata suluhisho. Watu wengi wamefunguka macho, lakini wengi wako bado vipofu. Waliokuwa katika udini wamefunguka macho, waliokuwa katika ulevi wamefunguka macho, waliokuwa katika uabudu wanadamu wamefunguka macho, lakini bado haujafunguka macho na umebebeshwa mizigo ya ulimwengu, mizigo ya Farisayo. Haleluya! Ni wakati wa kufunguka macho ili tukaweze kuomba. Vijana mfunguliwe macho, wanaume mfunguliwe macho, wamama mfunguliwe macho, ili mkaweze kusimama, manake wakati wa hukumu umekaribia na ufalme wa mbinguni umekaribia. Watu wanaendelea na kukufa, vijana wanaendelea na kukufa. Unapoangalia mazishi, watu wanaenda mazishi, wanakaakaa wanaenda mazishi, wanakaakaa wanaenda mazishi. Unajuaje kama mazishi ingine itakuwa kwako? Wewe ndiye utakuwa ukizikwa. Ombeni Mungu na mkaweza kufunguliwa macho na masikio, mukae katika neno la Mungu, Biblia, mufuate Yesu, muokolewe, mupate uzima wa milele. Manake itakufaidi namna gani? Itakufaidi na nini wakati utaishi miaka yako hapa alafu uingie motoni? Hata ukiishi katika utajiri hauwezi kusaidika. Uishi maisha yako uwe Mkristo kanisani, lakini mwishoni uingie motoni, uingie jehanamu. Hata mabishopu wanakufa na wanaingia jehanamu kwa sababu hawako katika njia ya kweli. Ni wakati wa kufunguka macho, na ikiwa mabishopu wanaingia jehanamu, na wewe ambaye ni mfuasi utaingia wapi? Ambaye huyo ndiye anakuongoza. Funguka macho na ujue ukweli, na ukweli utakuweka huru. Neno la Mungu linasema, na ikiwa watakatifu ni wachache watakaookolewa, je, waovu wataenda wapi? Itakuwaje kwa waovu? Na ikiwa watakatifu ni wachache watakaookolewa, na je, itakuwaje kwa wale ambao ni waovu? Manake utakatifu ni mwingi watu wako nao, utakatifu wa nguo, utakatifu wa dini, utakatifu wa sheria za wanadamu, utakatifu wa kanisa fulani. Hizo ni sheria za wanadamu, lakini sio sheria za Mungu. Utakatifu wache utokane na neno la Mungu, kuvaa kutokana na neno la Mungu, Biblia, uongozwe katika neno la Mungu na ujazwe katika Roho Mtakatifu, utoe hiyo ambayo ni grass, utoe hiyo magogos, utoe hiyo miwani, utoe hiyo miwani ambayo ni za dini, ili ukaweze kuona zile ambazo ni black glass, ile miwani ambayo inakuwaga nyeusi, hauwezi kuona mbele kwa sababu umefungwa.
Hivyo ndivyo wengi wamefungwa. Wanaposikia kweli, neno linapohubiriwa, anasikia ni kama ametukanwa, kwa sababu neno limehubiriwa, ni neno limesomwa. Ni kwa sababu uko na udini, inaitwa religious spirit, ni roho ya udini ambayo sio roho wa Mungu. Wakati neno linahubiriwa, unasikia kwamba ni kama umetukanwa, umesikia kwamba ni kama unaumia, ujue hiyo ni roho ya udini ambayo inakutawala. Maanake hakuna anaweza kusikia vibaya wakati neno la Mungu linahubiriwa, wakati Biblia inasomwa. Maneno yote ambayo imehubiriwa ni neno la Mungu. Na ndiyo Paulo akasema, hatukuja kujihubiri wenyewe, bali tulikuja kuhubiri Yesu aliye mwangaza, aliye njia, aliye Bwana. Na Paulo akasema ubatizo ni moja na Bwana ni mmoja, aliye Mungu peke yake. Hakuna mabwana wawili, hakuna bwana mwingine, bali Bwana ni mmoja, ubatizo ni mmoja, uamini ni mmoja, imani ni moja. Neno likasema kwamba kuna wokovu mmoja, ubatizo mmoja, Bwana mmoja aliye Mungu. Hizi zingine ni miungu ambazo ni miungu zinaabudiwa na mifano na sanamu ambazo zinaabudiwa, lakini Mungu ni mmoja, Bwana ni mmoja, uamini ni mmoja, ubatizo ni mmoja, wokovu ni mmoja, naotokana kwake Yesu aliye utukufu wa Mungu. Watu wa Mungu, ni afadhali kuokoka na kujua ukweli na ukabatizwa kwa jina la Yesu ili ukaweze kuokolewa. Naye Petro akaulizwa wakati alipohubiri Injili, akaulizwa, sasa kwa sababu tumesikia Injili, tufanye nini ili tukaweze kuokolewa? Paulo hakuwaambia ati warudie ombi ya kutubu ati waokolewe. Paulo hakuwaambia hivyo, manake hiyo sio njia ya wokovu. Hiyo inaweza kuwa ni njia ya kutubu, lakini sio njia ya wokovu. Inaweza kuwa ni njia ya kuamini, lakini hiyo sio njia ya wokovu. Paulo hakuwaambia rudia, rudia, ati rudia hiyo maneno. Paulo aliwaambia tubuni kila mmoja na mkaweze kubatizwa kwa jina la Yesu na mtapata ondoleo la dhambi na mujazwe na Roho Mtakatifu. Kuokolewa sio kurudia maneno. Kuokolewa ni kutubu kwa jina la Yesu na kwenda mtoni na kubatizwa kwa jina lake Yesu peke yake. Yeye ndiye aliyekuja kutuokoa. Kubatizwa kwa jina moja ambalo ni jina la Yesu, sio majina matatu, bali ni jina la Yesu. Na hivyo ndivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:38, hivyo ndivyo ambavyo watu walikuwa wanaokoka na wanabatizwa kwa jina la Yesu. Lakini nyakati hizi wengi wako katika wokovu ambao ni wa uongo, bali hawajaokoka, bali hawajabatizwa. Neno linasema, unless you are born again, you cannot enter the kingdom of God. Kama hautazaliwa mara ya pili, hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Hivyo ndivyo, hiyo ndiyo kweli. Kuokoka ni kuzaliwa mara ya pili. Hapo ndipo unazaliwa na unakuwa huyu mtu amezaliwa tena. Je, wakati uliokoka ulizaliwa mara ya pili? Ulibatizwa kwa maji mengi? Ulibatizwa kwa jina la nani? Ulijibatizwa kwa majina gani? Ubatizo ni moja na Mungu ni mmoja. Batizo kwa jina la Yesu na ubatizo katika maji mengi, ukapata ondoleo la dhambi Na ukapate kuokolewa na kujazwa na Roho Mtakatifu, na utanenewa na Mungu, utaongea na ndimi na mambo mengi Mungu atakujulisha. Ukweli utakuweka huru, na hiyo ndiyo njia ya kuokolewa. Na ninataka kumalizia na maombi, na Mungu atakubariki. Mungu Baba, Mungu ambaye ni mtakatifu, umetukuka, umeinuliwa mbinguni na duniani. Ni asante kwa sababu ya wakati huu ambao umetunenea. Tunajua kwamba ni kwa rehema zako, tunajua kwamba ni kwa nguvu zako, na ni rehema zako zimetuongoza. Ni asante Mungu wa Israeli. Pokea sifa na utukufu Mungu wa mbingu na dunia ambayo umeumba. Tunasema ni asante, pokea sifa na utukufu. Jehova, ninaomba ukafungue watu wako masikio, ufungua watoto wako. Ulisema kwamba ulikuja kwa wale wale walikuwa wamepotea. Kondoo wako wanasikia sauti, wanasikia ukweli na wanaofunguliwa. Naomba ukafungue watoto wako. Fungua sasa wamama, fungua wasichana, fungua wanawake, fungua vulana, fungua vijana, fungua wanaume, hata watoto wafungue macho, kusije kukawa na wale wa kupotea hapa, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba wewe ambaye ulikuja kusafisha kanisa lako na ukatuma Roho Mtakatifu aje asafishe kanisa, safisha watu wako, fungua watu wako. Unasema neno lako litaweka watu wako huru. Baba, nimenena neno lako, wacha liweke watu wako huru katika jina la Yesu. Liweke manabii, liweke mitume, liweke wainjilisti, liweke waimbaji, liweke huru wakirsto, liweke huru hata wenye ambao hawajaokoka katika jina la Yesu. Wasafishe, waokoe katika jina la Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, naomba kwa rehema zako na jina lako Yesu ambalo ulitupatia kwamba tukiliita hilo jina tutakuja kuokolewa. Naliita jina la Yesu kwa sababu ya wokovu wa wale wamefungwa, wokovu kwa wale wamefungwa na maroho mabaya, maroho ya udini, maroho za shetani, maroho za kutoamini, maroho ambazo ni za ukabila, maroho za wachawi. Nafungua katika jina la Yesu, nafungua, nafungua in the name of Jesus. Naomba ukafungua watu wako katika jina la Yesu, kwa utukufu wa jina lako, fungua watu wako katika jina la Yesu, na ukawakumbuke katika jina la Yesu, wakumbuke katika ufalme wa mbinguni, na ni katika jina safi, jina kuu, jina ambalo linapaswa kuabudiwa, jina ambalo linapaswa kuinuliwa, jina ambalo linapaswa kuitwa majina makuu, jina la Yesu, jina la Yesu Kristo. Naomba na ninaamini. Amen. Amen. Mungu akubariki sana na aendelee na kufungua macho. Someni Biblia, someni neno la Mungu, ombeni na mtapewa, gogagogeni na mtafunguliwa, muiteni Mungu na atamuokoa, tafuteni na mutapata. Ni nyinyi hamujaomba, ni nyinyi hamujatafuta, ni nyinyi hamujagogagoga. Goga goga kwa imani, weka imani yako mbele. Neno linisema kwamba ukiwa na imani utaambia hata milima ijing'oe iende ipande mahali pengine. Utaambia ukiwa na imani hakuna kitu hata kimoja ambacho kisichowezekana. Kuweni na imani, wekeni Mungu mbele, mtii Mungu na muwe na imani katika kazi yako, katika watoto wako, familia. Kuwa na imani, kuwa na imani na Mungu, hakuna kitu kitakosekana. Mungu atakuprovide, Mungu atakuwezesha na atakusaidia. Watoto watasoma, Wewe utaendelea, hautafilisika, hautaanguka, hautadanganywa, kwa sababu uko na imani katika neno la Mungu Biblia. Weka imani yako katika neno la Mungu Biblia, na utafanikiwa na utashinda hata yule muovu. Utashinda majaribu, utashinda kwa sababu ya imani ya neno la Mungu katika jina la Yesu. Amen.